Ikiwa ni mwendelezo wa Vodacom Premier League ambapo tunaenda kuona mchezo mwingine kwa siku ya leo unaoenda kupigwa hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Uhuru, na mwenyeji atakuwa ni Simba Sports Club akimkaribisha Tanzania Prison, ambapo Simba Sports Club ndiye kinara wa ligi mpaka sasa akiwa amecheza michezo takribani 8 huku akiwa amepoteza mmoja na kushinda michezo yote 7, hivyo yupo kileleni akiwa na alama zake 21, huku kwa upande wa Tanzania Prison wao wakiwa wameshacheza michezo 9 na wana alama 15 wakiwa nafasi ya 5. Nafasi yao bado ni nzuri sana kwenye renki hii ya Vodacom Premier League ambapo hawajaweza kupigwa mchezo hata mmoja. Wenyewe wameweza kudraw michezo kadhaa, lakini pia wameweza kushinda michezo kadhaa. Kwa hivyo leo chochote kinawezekana, huenda Tanzania Prison wakaenda kuvunja mwiko wao mara baada ya kufungwa mechi ya kwanza na Simba, ama Simba wakaendeleza kufungwa baada ya mchezo wao wa kwanza kuweza kufungwa dhidi ya Mwadui kutokea kule Shinyanga, ama ukawa ni mchezo wao ambao wataweza kudraw, ukawa ni mchezo wao wa kwanza kudraw kwa upande wa Simba. Chochote kitu kinawezekana. Kocha mkuu Patrick Aussems tayari amesogeza kikosi ambacho dakika chache kutoka sasa kitaenda kuwavaa Tanzania Prison, ambapo kikosi hicho basi kimebadilika kidogo, lakini leo super sub hayupo sabu wala hayupo first 11. Hapa namzungumzia Miraji Athumani. Alkadhalika kuna ingizo jipya ambalo nadhani wengi walilimisi, kipenzi cha wanasimba, japokuwa kuna muda anakuwa kama anazingua. Hapa namzungumzia Jonas Gerard Mkude, ameweza kuanzia first 11 mara baada ya kukosa michezo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuwa na majeruhi, lakini kuwa na matatizo fulani ya kiutomvu wa nidhamu ndani ya timu yake. Bana, kikosi cha Simba ambacho kinaenda kuwavaa Tanzania Prison kipo hivi. Golini yupo Aishi Salum Manula, lakini namba 2 yupo Shomari Kapombe, namba 3 yupo Mohamed Hussein ambaye ndo kapteni, namba 4 yupo Erasto Edward Nyoni, namba 5 yuko Pascal CG Wawa, namba 6 yupo Jonas Gerard Mkude, huku pia akiwa Clatous Chota Chama ameanza, alkadhalika Sharaf Eldin Shiboub, lakini pia yupo Meddie Kagere, namba 10 yupo Ibrahim Ajibu Migomba kama ambavyo tunasoma jezi yake namba 10 mgongoni. Anayetukamilishia first 11 ya leo basi ni Francis Kahata Nyambura. Lakini ambao wameaminika kukaa katika benchi kwa upande wa Simba Sports Club ni Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Gerson Fraga, Mzamiru Yassin, Deogratias Kanda, Hassan Dilunga pamoja na Rashidi Juma. Bana, leo Miraji Athumani hakuweza kuanzishwa popote pale, sio sabu wala sio first 11. Hicho ndicho kikosi ambacho leo mwalimu amekiamini. Sasa hebu niambie, kupitia kikosi hichi unadhani labda tunaweza kwenda kupata hat trick? Tambua kwamba tangia ligi imeanza msimu huu wa 2019 2020 tuna hat trick mbili. Ya kwanza kutokea pale kwa Polisi Tanzania akiwa ameipata Ditram Nchimbi walipokuwa wakicheza na Young Africans, lakini ya pili bana kipo ya pili amepata hat-trick mchezaji kutokea pale Lipuli jana walipokuwa wanacheza mchezo dhidi ya Singida United na kuondoka na ushindi wa mabao 5-1. Hat-trick hii basi ameipata Darwesh Saliboko. Huyo hapo ndo mchezaji wa pili kupata hat-trick. Sasa hichi kikosi cha Simba Sport unadhani kinaweza kutoa mfungaji mwingine ambaye anaweza kupata hat-trick mbele ya Tanzania Prison? Tanzania Prison ni timu ngumu, haijaweza kupigwa tangia ligi imeanza, lakini wameweza kudraw michezo kadhaa na kushinda michezo kadhaa. Wana alama 15, wapo nafasi ya 5, wamecheza michezo 9. Mchezo wao wa leo utakuwa wa 10, lakini kwa upande wa Simba mchezo wao wa leo utakuwa ni mchezo wao wa 9. Wakiweza kuwashinda hawa Tanzania Prison, basi hakika leo Simba ataenda kuendelea kubaki kileleni kwa kuwa na alama 24. Alkadhalika akifungwa yawezekana akaendelea kubaki hapo ambapo yupo, lakini pia kumbuka kesho Yanga wapo kule Mtwara wanakaribishwa na Ndanda. Kumbuka Yanga haipo nafasi nzuri japokuwa imecheza michezo michache tu. Yanga ipo nafasi ya 18 kati ya 20 ambapo wenyewe wamecheza michezo minne wakiwa na alama 7 peke yake. Kwa hivyo anayepeperusha namba 1 ni Simba Sports Club, anayetufungia mkia ni Singida United akiwa na mwendelezo wa kuendelea kufungwa, ana pointi 4 peke yake na amecheza takribani michezo 11. Hao hapo ndio Singida United, lakini cha muhimu ni kuzingatia hichi kikosi cha Simba ambacho kinaenda kuwakaribisha Tanzania Prison pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Je, Simba ataendeleza rekodi yake nzuri kwa kushinda michezo mingi ama Tanzania Prison atamkazia Simba kwa kuwa tangia ligi imeanza yeye ni mtu wa kudraw pamoja na kushinda, hajaweza kufungwa. Kwa hivyo leo yawezekana akavunja mwiko ama akaendeleza rekodi yake. Chochote kinawezekana. Kila laheri Tanzania Prison, kila laheri Simba Sports Club. Kila mmoja anahitaji matokeo chanya na naamini Simba wanaweza kutumia uwanja wao vizuri. Alkadhalika Tanzania Prison wanaweza kutumia viwanja hivyo vya Uhuru vizuri kwa ajili ya kuendeleza matokeo yao mazuri. Wakishinda mchezo wa leo watakuwa na alama 18. Kwa hivyo wataweza kumshusha Lipuli na kuwa nafasi ya pili, lakini Simba ataendelea kubaki pale alipokumbuka kwamba Lipuli yeye ndiyo yupo nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 10 na alama zake 18. Ameanza ligi kwa uzuri kabisa. Mimi nimeona nikusogeze kikosi ndo hicho. Acha maoni yako kwamba je, matokeo chanya kwa upande wa Simba kwa kutokea kikosi hicho yanawezekana ama vipi? Sports Lady Ray Kavishe, endelea kuwa karibu na sisi kwa updates zote kuhusiana na mchezo huu wa Tanzania Prison pamoja na Simba Sports Club.